Bwana ni mwema.
Siku zote.
Basi nipende kuwakaribisha tena katika kipindi hiki kizuri ambacho tunaenda kujifunza mwendelezo wa masomo yetu ambayo tulikuwa tumeanza nayo, lakini wapenzi watazamaji wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii, nanyi tunawakaribisha kabisa katika hiki kipindi kizuri ambacho ni mwendelezo wa masomo ambayo tumekuwa tukiendelea nayo, na kimsingi kuna baadhi ya masomo ambayo nilikuwa nimekwisha kuyatoa, lakini hapa najua kuna wengine hamkuyaona, lakini mtayatafuta. Kwa watakaotamani kuyachukua basi watachukua. Masomo ni mengi sana ambayo tumekwisha kuandaa kuhusiana na unabii wa siku za mwisho, na siku hizi kadhaa tatu, si ndio? Tulikuwa na namna ya kujiandaa, kwa sababu haitoshi tu kuona matukio, lakini lazima tujiandae kwamba tunafanya nini. Kwa hiyo tumeangalia kwa kiasi chake kwamba mambo gani tunaweza kuyafanya ili tuweze kujiandaa kabla hatujachelewa. Maana kuna kufahamu matukio lakini tusijue namna ya kujiandaa, tukabweteka mjini tukaangamia. Kwa hiyo lazima tuone matukio, alafu tuelezane namna ya kujiandaa, alafu tuendelee kuangalia tumefika wapi, basi mambo yanakwenda kwa namna hiyo. Basi niwaalike tuweze kupiga magoti tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umetulinda mpaka masaa haya, umetufikisha hapa salama. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umetulinda na ajali nyingi, yumkini hatukuweza kutambua, lakini shetani alipanga tuangamie na majeshi yake aliyasuka vibaya sana, lakini kwa namna ya pekee umetuokoa hata pasipo kufahamu. Tumeweza kufika hapa salama. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umetuleta hapa tuje tuisikie tena sauti yako ambayo inaendelea kunena kwa upole ikisisitiza mioyoni mwetu. Tusaidie tusije tukaacha kuitikia tukaangamia. Tunakuja mbele zako Baba yetu, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunatambua huduma ambayo inaendelea katika patakatifu pa mbinguni, Kristo akituombea. Baba yetu, huenda yamkini kuna dhambi moja ambayo bado mtu fulani, bado huenda mimi ninayo. Bwana, tunakusihi mchana wa leo, tunaomba ukaendelee kutusafisha ili tuendelee kubadilika na kubadilika hadi tufikie kimo cha Kristo Yesu. Tunakuja mbele zako, tunaomba utufundishe, sema nasi kupitia matukio haya tunayoona, tukaweze kuamka bila kuchelewa. Neema yako yatosha. Maombi haya tunawakilisha katika chumba cha pili cha patakatifu wa patakatifu, tukiamini kwamba yatapata kibali machoni pako, sio kama tutakavyo, bali mapenzi yako yakatimizwe katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini.
Amen.
Basi nipende kuwakaribisha sasa tuendelee na mfululizo wa masomo yetu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo, na leo nitaangalia tu vitu vichache hapa, na mimi leo basi nitaweza kuzungumzia machache. Nadhani kuna video ambayo tulikuwa tumekwisha kuiona, tumeangalia kwamba habari ya Trump tutaiangalia pia tena kama tutaiona, ili kuweza kuona kwamba Trump, tunaona kwamba wangapi tunafahamu Project 2025?
Naifahamu japo kiasi.
Tumeisikia. Tumeisikia.
Maana nataka nigusie tu kidogo ili twende mbele zaidi, kwa sababu tunatakiwa tufahamu hivi vitu ili tuweze kusonga mbele kwa haraka zaidi. Lakini tutaenda kuangalia kwamba hapo unapoona kwenye skrini yako hapo, hili ni somo ambalo kimsingi nilikuwa nimesha lionyesha wale ambao mliangalia kwenye YouTube. Hili somo nililitoa kabla hata ya Donald Trump hajawa rais. Nikauliza tu kwamba je, Trump ndiye rais atakayeipitisha Jumapili? Kwa sababu nilikuwa nishaelezea habari ya Project 2025. Sikuwa na mashaka nayo kwa sababu ulikuwa ni mpango wao wenyewe kuweza kumwandaa Donald Trump kuwa rais tokea mwaka elfu ngapi? 2022 kimsingi ndo walitoa Habari hiyo. Lakini hapo pembeni hapo unaona kuna kitu kinaitwa nini? Make America Great Again. Mnaona hicho kitu? Make America Great Again. Tutaenda kuangalia nini maana yake, kwa sababu haya maneno yote yapo kwenye Biblia. Kwa hiyo katika unabii tunajua kabisa kwamba chochote anachokisema huyu rais utagundua kwamba kuna vitu vingi vimo kwenye nini? Kwenye Biblia. Kwa hiyo yote hayo tutaenda kuyathibitisha kwa namna ya pekee kabisa. Lakini moja kwa moja kabisa tutaenda kuangalia kitabu cha Ufunuo, ndicho ambacho tutakiangalia kwa uwazi zaidi ili kuweza kujua kuna nini hasa ndani yake. Sawa pendwa? Ya, kwa hiyo kitabu cha Ufunuo mtakiandaa vizuri. Lakini kabla ya yote nianze kwanza na video chache hapo, alafu nitaweza kuendelea na somo hili ambalo leo nimekusudia tuweze kuliangalia katika video ya leo. Ngoja tuangalie kwanza clip moja hapa, hatutaisikiliza, utaichukua kwa muda wako. Tutaweza kuangalia kitu fulani hapa katika hii video ambayo nilikwisha kueleza kitu fulani hapa. 24:57 24. Nataka tuangalie kitu fulani hapa. Sasa twende kwenye video hii ambayo hii video inaenda kumuonyesha Trump alichokitamka tokea nyuma. Sikiliza, nitakupitisha kwenye haya matukio ili uweze kuona. Video hii hapo, isikilize.
But as I look back at my life's journey and events, I now recognize that it's been the hand of God leading me to where I am today.
Aha, umesikia maneno? Trump ameanza kusema kwamba kwa kadiri alivyofanya anaona kabisa kwamba mkono wa Mungu ndio unamuongoza mpaka alipo leo, si ndio? Naomba tuendelee taratibu hapa, sitaki tupotee kabisa. Yaani tunaenda neno kwa neno ili tuweze kuona kwamba huyu anasema kwamba ni Mungu amemweka mwenyewe, alafu tutaenda kuona mambo anayoyasema. Muangalie vizuri.
Thank you. And I would like to think that God saved me for a purpose, and that's to make our country greater than ever before.
Aha, umesikia hicho kitu? Mungu amemleta kwa nini? Kwa purpose kabisa, ili kuifanya Marekani nini?
Greater than ever.
Kubwa kuliko ilivyowahi kuwa. Hamuoni kwamba inatakiwa tujifunze haya mambo? Kwa hiyo utaona kuna vitu hapo,
In our movement, we love Christians, we welcome believers, and we embrace followers of Jesus.
Umeona anachoanza ukisema followers of Haya, tusikilize vizuri.
Jesus.
Kwanza hapa kuna kitu cha kuelewa nini maana ya followers of Jesus Christ. Mnaelewa hawa majasusi, unajua huwa wanajiteje?
Yes. Yes.
Society of Jesus Christ.
Yes.
Yaani kimsingi ndio sosi yao wanayozungumzia. Na hawa wote ukiwaangalia ni Jesuit trained. Yaani maana yake wamesomea kwenye mashule ya majasusi. Ambao tuliangalia nyuma kwamba akiwa papa mwenyewe Francis ndio papa jasusi wa kwanza. Haya, tuendelee kusikiza kidogo. Unajua wanachokitamka hapo? Wanaimba Jesus, Jesus. Tusikize kwa makini. Hapo.
Tunaita Yesu.
Umeona? Hapo angalia naye anavyotazama. Yaani wewe anza kuhusianishia matendo. Yaani ningekuonyesha tu hapo nyuma nimekwisha kutoa kwamba hata magazeti ya Katoliki yalikuwa yanamtaja kabisa kama Mungu. Trump, Yesu.
Thank you very much.
Yaani ndio wanamuita Jesus.
Ehe.
Yaani ndio wanamuita Jesus.
All right.
Yaani maana yake muokozi sasa. Si ndio anakuja kuifanya Amerika kuwa great again.
Mwokozi. Great again, eh? All right.
Thank you very much. But at Trump rallies, we don't tell Christians to get lost. We tell Christians to get out and vote.
Umeona? Wakristo aliwashawishi kwamba
Basi
wasipotee ila wajitokeze ku Haya.
kupiga kura.
So I'm here tonight to deliver a simple message to Christians across America. It's time to stand up and save your country.
Hizi point hizi ni za ku underline kwamba huu ndio muda ambao ni wa kusave your country. Marekani hao wanaambiwa. Kumbuka wapendwa, taifa la Marekani ni taifa la pekee sana kwenye unabii. Lazima hilo ndio tuliangalie, kwa sababu nilikwambia kabla ya taifa la Marekani kuanzishwa kulitokea na ishara mwaka 1780 ambapo tunaona lilitokea giza kubwa. Kitabu chako cha Pambano Kuu kimeelezea giza ambalo halikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Marekani ilipata uhuru mwaka gani? 76 niliona, si ndio? 76. Miaka minne tu kukatokea na giza kubwa ambayo nilikwambia ni kama almost mitatu na nusu, ndio tunasema minne. Yote imo kwenye unabii hiyo. Sasa utagundua kwamba giza lile lilitokea, walioona wanasema kwamba watu ndege walirudi wapi? Kwenye viota.
Viota vyao.
Wanyama walirudi wapi?
Viotani.
Huko porini wakarudi kabisa kwenda kufanya nini? Kulala. Lakini roho ya nabii nasema ni mwanadamu tu ndo alitekewa kwamba maana sio muda wa kulala. Yaani maana yake ilibidi kwanza ajiulize ni nini hiki. Lakini wenyewe viumbe wakaona hapo usiku umeshafanya nini? Wakarudi huko. Ila mwanadamu akajiuliza kuna nini? Lilikuwa ni giza ambalo hata mwanga tu ilikuwa kulina nini kazi sana. Sasa anaposema to save your country anamaanisha, kumbuka hizi ni kauli za Papa. Papa anasema to save
Kazi.
the world, sawa? Yani maana yake tusipokuwa makini dunia inaenda kufanya nini? Kuangamia. Kwa maana hiyo wao wana mpango wa kuisave the country, na ndio maana kuna ile mama dunia, tumlinde mama dunia, wana hiyo agenda. Ngoja, yes, ngoja tuone.
Baada ya kuisikiliza hiyo video,
Sasa naomba hapa twende kwenye video nyingine, nataka tuziangalie kwanza, alafu ndio nitoe maelezo fulani kwanza hapo kwa wale ambao hatukuweza kuipata. 32:40. Naomba twende.
anasema hivi,
Hebu sikilize.
And again, Christians, get out and vote. Just
Sikiliza. Hapo alikuwa anawaambia Wakristo watoke. Hapo ni tafsiri hapo tena, Wakristo tokeni muhusike muda huu. Alikuwa anawaambia tokeni. Alafu kuna maneno atasema mmeshasikia.
this time. You won't have to do it anymore. 4 more years, you know what? It'll be fixed. It'll be fine. You won't have to vote anymore, my beautiful Christians. I love you, Christians. I'm a Christian. I love you. Get out. You got to get out and vote. In 4 years,
Hey, sikiliza info.
you don't have to vote again. We'll have it fixed so good you're not going to have to vote. Least of it. It's going to
Umeona hapo kwanza hivi hizo sentensi mmezisikia wapendwa? Naomba nirudie kidogo maana nimetafsiri tu kidogo hapo kwamba hamtaenda kufanya hivyo kwa miaka mingi. Unajua nini Wakristo sana nawaambia? Itakuwa mwanzo na mwisho, hutaenda kupiga kura tena.
Mwisho.
Wakristo wangu wazuri, na mimi ni Mkristo, tokeni mkahusike kupiga kura, hamtapiga tena. Hivi ni kiongozi gani anaweza akasema haya maneno afu hata hajashinda?
Sio rahisi. That's not normal.
Utagundua kwamba maneno hayo sio yake, anajua kabisa amepewa maelekezo. Haya, tusikilize kwanza alafu ndio twende.
do it anymore. 4 more years, you know what? It'll be fixed. It'll be fine.
You won't have to vote anymore, my beautiful Christians. I love you, Christians. I'm a Christian. I love you. Get out. You got to get out and vote. In 4 years, you don't have to vote again. We'll have it fixed so good you're not going to have to vote. The least of it. It's going to be a bloodbath for the country. That'll be the least of it. If this
Sasa naombeni hapa tusikilizane. Hapa kuna maneno yaliyatamka ya ajabu sana. Hapo kuna mengine yamepita, sawa? If this election isn't won. Yaani kama yeye asiposhinda, ndo alikuwa anajitabiria hivi. Kama asiposhinda hakutakuwa na nini? Hebu tusikilize.
election isn't won, I'm not sure that you'll ever have another election in this country. Does
Umeona? Kama yeye asiposhinda, anasema hadhani kama kutakuja kuwa tena na uchaguzi katika hiyo nini nchi. Kama uchaguzi huu hautashinda, sidhani kama utakuja kuwa na uchaguzi mwingine. Alafu akamalizia, inaingia akilini, does it make sense? Manake keep in your mind, si ndio?
that make sense?
Nadhani
I don't think you're going to have another election in this country. If we don't win this election, I don't think you're going to have another election, or certainly not an election that's meaningful. And we better get out, and we better. I actually say that the date, remember this, November 5th, I believe it's going to be the most important.
Sikiliza hapa, naomba unaona yeye amesema hiyo siku itakuwa nini?
Aha, sasa naomba tusikilizane hapo. Video hii
Dama.
Tuikumbuke. Yani tena anasema uiandike kabisa, yani utakuja uikumbuke katika maisha yako. Sasa hamuoni kwamba hii itakuwa serious? Kwa hiyo lazima hilo tuliangalie na sisi. Kama yeye anasema kwamba hiyo tarehe tuiweke, maana itakuwa ya kukumbukwa, lazima na sisi wapendwa tuende nayo haya, kwa sababu ni unabii unaohusu mambo ambayo yanatuhusu. Sasa naomba sasa twende vizuri. Baada ya kuonyesha hizo video nimalizie moja, alafu ndio tutaenda kwingine hapo tuone inakuwaje. Sawa wapendwa? Yeah. Naomba tuende vizuri. Uhusiano wa huyu mnyama. Kumbuka huyu ni mnyama wa Ufunuo 10 na ngapi?
13.
Kuanzia 11 ndio tunampata mnyama aliyekuwa anatoka katika nini? Katika nchi ambayo ni taifa la Marekani. Na tukaonyesha kwamba taifa la Marekani hili linafanya kazi chini ya, nyuma yake yuko nani? Papa, si ndio? Yes. Na Papa tuliona yeye anatoa nguvu kwa nani? Kwa joka. Kwa hiyo hii chain yote tutaiona kwamba je, sasa utaona kwamba je, Papa na yeye no, Donald Trump na Ukatoliki ukoje? Hebu msikilize hapo.
Penda Wakatoliki, tunaipenda dini yao na tunawaheshimu. Na baadaye utakuja kuona kuna video ambayo anaenda kusema kwamba amekuwa akisapoti dini ya Katoliki kwa muda mrefu. Sasa mimi nachotaka kuonyesha, kwanza zisikilize hapo.
Tuone hapo.
Being here to Catholic voters?
But I think you're honoring the Catholic Church, and I've been a longtime supporter, and I'm surprised she's not here. I think she's the first one in many, many, in decades, actually, to miss it as a candidate.
Yeah.
It was always been a tradition.
Umeona hicho kitu?
So I'm happy only that the Catholics are going to vote for Trump now.
Hivi umeona hicho kitu?
But
Hiki kilikuwa ni bado uchaguzi. Lakini anasema kwamba ninalipenda kanisa Katoliki na nimekuwa nikilisapoti kwa muda mrefu. Ninafurahi kanisa Katoliki linakwenda kanisa nini? Katoliki. Kwa anajua kabisa kwamba hawa ndio wanaenda kunipitisha. Na utagundua kabisa kwenye kula zilizo, yani waliompigia sana kula ni Wakatoliki. Walitoa hata kwenye magazeti. Na sio hivyo tu, tukumbuke kwamba Wakatoliki ndo wengi, si ndio?
no, look, I have a
Yani ndio maana ukiona kwamba si hapa Kenya, nadhani kuna somo nilikuwa nataka nitoe kuhusiana na mapadri wale au hilo baraza la maaskofu, jinsi gani walikuwa na, unaona kama wanamuendesha Ruto kwa namna fulani. Na hata kule kwetu hivyo hivyo, baraza la maaskofu lilisimama, lilikuwa linamuendesha rais kwamba kwa nini unauza bandari? Ambia hakuna. Rais hakujibu mpaka leo, hajawahi kulijibu lile baraza. Ujue kwamba wana kitu kikubwa wamepanga.
special relationship with the Catholic Church, and I think it was very important to be here.
Yeah. I've been noticing on your social media posts, at your rallies, you're playing the Ave Maria. You're posting Happy Birthday, Mary.
Umeona huyu alichokuwa anamuuliza? Alikuwa anamuuliza kwamba nimekuona kwenye Media, unamposti nani?
Mtandao. Mary.
Si huyo hapo Donald Trump ameandika happy birthday Mary. Maana yake ibada yake ni kwa nani?
Kwa Maria.
Na Mary ibada yake inawakilisha nini?
Katoliki.
Si ndio? Au Mungu gani huyo? Hawa Tamuzi, ibada za jua, Sunday, sun worship, ndio huko huko kuirejesha Jumapili, ibada ya jua. Hizo hizo ibada, lakini ana mposti hivyo Mary.
A St. Michael prayer to ward off evil. Thing about your spiritual journey, what is that?
No, I don't think so. It's just beautiful to me. I mean, I look at the whole thing, the words and the pictures. The pictures are so beautiful. And yeah, I put up some stuff. Somebody else asked me that same question, and it's really that I think it's really very beautiful.
Yeah? Okay, the Pope was asked about your
Sasa subiri hapo. Anasema tu picha zake nimeona ni nzuri tu na ndio maana nikaona ni posti. Sio nzuri tu. Au anamsukuma anambia wewe onyesha hivi vitu. Papa amewataja na kuzungumzia. Papa alizungumzia uovu wa kwamba wao waliwataja wote kama ni wana uovu fulani. Lakini hebu msikie Trump anachoenda kusema. Papa amewataja, yule anamuuliza, Papa amewataja na kuzungumzia uovu wenu na Kamala Harris kwa Wakatoliki kumpigia kula mwenye uovu mchache. Ni nani unafikiri anamzungumzia na kwa nini? Hapo chini, the lesser of two evils. Papa aliwaita kama wote yani wana maovu. Sasa akasema ni bora, Papa akasema ni bora mpigie kula yule mwenye uovu mchache.
Kidogo chache.
Sasa nani atawampigia kula? Utamsikia Donald Trump alichokisema. Anasema tu kwamba ni mimi wanaenda kunipigia. Sikiliza.
Ndio
candidacy and Kamala Harris, and he instructed Catholic voters to vote for the lesser of two evils. Who do you think he means and why?
Well, I think he wants them to vote for me.
Umeona? Sawa, anahitaji wanipigie kula.
kula mimi.
Umeona hiyo relation sasa? Kwa hiyo utajua
Ndiye ana uovu mchache.
na ukumbuke alishtakiwa zaidi kabisa na kesi kubwa kubwa sana zilimwandama, lakini ndio hivyo kwa sababu alikuwa ameandaliwa ili kuja kuwa yeye ndio kuja kusimamia hicho kitu. Sasa kumbuka, ili nisije nikatoka hapa kabisa, maana nitaonyesha video moja ambayo nadhani alikuwa anazungumzia. Tuliangalia kwamba ajenda zao zote wameshaziweka kabisa kwenye muunganiko mzuri kabisa kwenda kukamilisha haya mambo. Na kumbuka kwenye masuala ya corona kama tulivyoongelea, kimsingi hilo jina hata tukilitaja huwa tunaliita sana sumu hiyo, sawa? Kwa sababu wananifutia video nyingi sana nikitaja taja hayo majina. Lakini kimsingi utagundua kwamba kuna kikao kilifanyika, niliwahi kukionyesha. Utagundua hizi ajenda, corona ilikuwa imeleta hiyo ajenda, na ndio walimtumia yule Fauci ambao ndio tunamuita Fauci. Huyu hapa, huyu unamuona huyu? Huyu ndio alimtumia. Sasa hii ni video ambayo baada ya kukaa kule, kuna mdada mmoja alimhoji maswali sana Fauci.
Do you represent science, Mr.
Si mliona au mkiona? Wangapi hawakuiona? Kama ukiona unanyosha, maana huenda nisionyeshe.
Sasa tuonyeshe tu.
Onyesha.
Huyu mdada alimhoji maswali kwamba wewe unawakilisha sayansi bwana Fauci, kwa sababu sayansi yake iliharibu mambo mengi. Naomba tuangalie hii video.
Fauci?
I am a scientist who uses the scientific method to gain information.
Yes or no?
Again, no, that's not a yes or no answer.
Yes or no? Yes, it's a yes or no.
I don't think it is.
Okay, well, we'll take that as a you don't know what you represent.
Oh,
But this, as director of the NIH, you did sign off on these so-called scientific experiments. And as a dog lover, I want to tell you this is disgusting and evil, what you signed off on, and these experiments that happened to beagles paid for by the American taxpayer. And I want you to know Americans don't pay their taxes for animals to be tortured like this. So the type of science that you are representing, Mr. Fauci, is abhorrent. You confess that you made up the COVID rules, including 6 feet social distancing and masking of children.
I didn't hear what you said. I never said I made anything up.
You admitted that you made it. You made it up as you went.
I didn't say I made it up.
So are you saying this is fake news, Mr.
I didn't say I made anything up.
Fauci? What did you say?
I said that it is not based in science and it just appeared.
But this is science. And making up guidelines like 6 feet distancing and masking of children.
Do you think that's appropriate? Do the American people deserve to be abused like that, Mr. Fauci? Because you're not doctor, you're Mr. Fauci in my few minutes. No, I don't need your answer. That man does not deserve to have a license. As a matter of fact, it should be revoked and he belongs in prison.
Generally suspend.
Here you are without your mask, where you got to go and enjoy the game and sit right next to people not following the 6 feet of distancing, not wearing your mask, and everyone else was forced to stay home and stop enjoying life.
Umeona yeye hapati 6 feet, wanasema afuatilie.
And your science here, your science is displayed perfectly in this picture where children in school were put in plastic bubbles because of your science, your repulsive, evil science. And let's go back to your very own email. You said earlier you don't use email. Oh, you do. Right here. This is your own email where you said the typical mask you buy in the drugstore is not really effective in keeping out virus. I do not recommend that you wear a mask. This is your email. This is your own words. But yet children all over America were forced to wear masks. Healthy children forced to wear masks, muzzled in their schools.
Ona hadi watoto maskini, mtoto tu anajikataa.
And then they were forced to learn from home because of your so-called science and your medical suggestions, while you and all your cronies get paid from Big Pharma. You know that what this committee should be doing? We should be recommending you to be prosecuted. We should be writing a criminal referral because you should be prosecuted for crimes against humanity. You belong in prison, Dr. Fauci.
Umeona hicho kitu wapendwa? Huyu mdada alikuwa serious kimsingi, lakini wanaotumika naye sidhani kama wanaelewa anachokisema, lakini kimsingi aliongea maneno ya huzuni kabisa. Sasa ndo hayo ambayo ameyafanya.
Kabla uendelee kidogo, hiyo mambo ya barakoa kama ungeelezea, ni yeye alitengeneza hizo masks nini?
Yaani huyu kwa sababu ni mwanasayansi, alafu alikuwa ni sehemu nadhani ni nani kule nani, yaani ndio alikuwa anahusikana na sayansi, kwa hiyo walikuwa wanategemea ushauri kutoka kwake.
Kutoka kwake.
Kwa hiyo sio kwamba yeye anaweza akatengeneza kitu fulani, ila yeye anatoa ushauri, ule ushauri wanauchukua. Kwa mfano kwa Tanzania, labda nichukulie mimi ndikokuwa, walishauri watu watumie zile barakoa za kutoka kwa madaktari, umeona? Kwa maana yake madaktari sana wenyewe wanatoa kwenye makampuni. Yale makampuni yanayotengeneza huwa yako nani na serikali, ila serikali ndio ikiitamani na oda yale yanakuwa yanatumia. Sasa vile vitu wanakuwa wanaviundia vitu. Kwa mfano kwa rais wetu alikataa hayo yote, akasema haya ndio wamewekea, akasema tena yaliteketezwa huko, akasema bora shoneni mavitambaa yenu yale manguonguo yale, umeona
Nakumbuka. Alafu na wale majibwa wawili sikuelewa, kulikuwa na picha ya majibwa wawili wale ni experiment walikuwa wanafanya
wapi? Ndio. Ah, yani wale yani si ndio hizo experiment wanazoangalia kwamba yani kwa mfano hewa, unajua kimsingi kukosa hewa ni tunajiua. Yani ile kufunika hivi, maana yake sayansi yenyewe ndio inatufundisha kwamba ukijifunika hivi, yani una exhale carbon, alafu wewe unaivuta tena carbon.
Tena unaingia.
All right.
Na ndio maana kwenye barakoa kuna hata kama ukienda kwenye mavumbi huwa unashauriwa uvae kwa muda fulani, yani sio umekaa nalo. Sasa wao walivyotoa, yani muda wote uwe na barakoa. Maana yake unakuwa una exhale carbon, una inhale carbon. Maana yake nyingine ilikuwa nini? You are killing yourself. Kwa hiyo ndio ilikuwa maana yake. Sasa mle kwenye kufungiwa, maana yake hata viumbe na wenyewe walikuwa wanafungiwa mpaka wanakufa. Kwa wanaangamia, kwa sababu unakuta si unajua hadi wanyama walianza tena kusema sema na wanyama sijui wanafanya nini na nini, basi ikawa changamoto. Kwa hapo walikuwa wanaonyesha kile ambacho ni sayansi yake ya uongo imeleta hadi mpaka huzuni kwa wanyama na wenyewe wanaangamia, wakati haihusikani kabisa na hicho kitu. Ndio maana kwa Magufuli utaona alipima hadi. Kwa hiyo maana yake kuna kesi nyingi ambazo yeye aliona kwamba zitakuwa watu wanaambiwa una haina. Yaani ni sawa na hizi hata malaria nini, homa nyingi zimepewa majina kimsingi, lakini ukiangalia huwa ni homa tu kama homa ambazo zinakuwepo, ila zinakuwa zinapewa majina yao ambao wanayajua wao wenyewe, alafu wanakwambia fanya hiki fanya hiki fanya hiki, ila wao tu wamecreate hivyo vitu. Kwa hiyo huyu wanamtumia sana huyu daktari na ndo wanamfuata. Na yani tuseme kwa mfano hata nchi ya Kenya yupo tu daktari ambaye huwa wanachukua mawazo kutoka kwao.
Sema hapo imetokea hivyo kwa nini? Marekani ni taifa ambalo kimsingi bado lina ile katiba ya yani ile Uprotestant bado haujamalizwa kabisa, na ndio maana saa nyingine kuhoji na kufanya nini bado kuna kuwepo na ka luksa, na ndio maana nabii alisema kwamba itakapofikia kabisa wakairepudiate ile nini constitution kwa moja kwa moja, ambayo ilianza tokea 2015 walipopitisha ajenda za ushoga. Maana yake walipinga kabisa, yani walianza kabisa kukataa hadharani kwamba katiba hiyo haifai tena, na sasa hivi tunaona kwamba ndo mpango mpya. Kimsingi hawatembei na ile nani katiba inabaki kama boshen, na katiba nyingi zitabadilishwa kimsingi. Ndio maana unaona mataifa sasa hivi mengi yalilia katiba mpya, katiba mpya, lakini kuna ajenda mle zimewekwa. Na ndio maana siku moja hapa tukaongea hata Kenya ambao ardhi tuna hata si huko tunafahamu hivyo kwamba ardhi ni mtu binafsi akinunua inakuwa yake, lakini ajenda wanazokuja nazo maana yake ardhi ni ya serikali. Kwa hiyo hakutakuwa na mtu anayemiliki kitu. Ndio maana nilitoa kuna somo linaitwa 15 cities. Maana yake minutes, si ndio?
15 minutes.
Ambao utakuja ujue kwamba wanataka kila sehemu wapeleke huduma palipo na watu, watu wasijitegemee, wategemee wote serikali. Kwa mali zote zinakuwa za serikali. Lakini pia kuna video niliwahi kuionyesha, tuliona kwamba papa, utawala wa upapa unasema unaenda kuwa kama Joseph in Misri. Akisema tu hivyo ujue nini maana yake.
Chakula
Misri nani alicontrol kila kitu?
ni Joseph.
Si ndio? Farao walimuweka tu Joseph kuwa kwa kama yeye papa anaenda kuwa kama Joseph, maana yake yeye ndo anakuwa mmiliki na yeye ndo provider.
Chakula Farao.
Kwa hiyo sisi hatutamiliki kitu chochote. Ndio maana huduma za kiserikali zinakufikia popote ulipo. Sasa watu wa Mungu tutaenda kuona kwamba tunatakiwa tuwe wapi. Pia kuna suluhisho la haya mambo. Kwa hiyo Mungu atusaidie tu ili tuweze kujiandaa. Sawa wapendwa? Yeah. Kuna mtu ana swali hapa? Yaani kimsingi kabisa ukianza kiutawala, utawala kabisa Mungu mwenyewe aliruhusu uwepo tu, si ndio? Na alitegemea kwamba hawa kuruhusu hana maana kwamba alipenda wafanye hivyo, ila aliruhusu tu, aliachilia ikawa hivyo. Na hapa ndipo nitakupeleka kwanza kwenye kitabu cha Danieli. Naomba sasa twende kwanza hapo, alafu ndo tuone. Hilo swali lako ni zuri sana na ndio tunaenda kuliangalia. Danieli ni utawala ambao tutaenda kuangalia kwamba utawala wa Danieli nani aliyempatia? Kwenye ile njozi kwanza ya Danieli, nani aliyempatia utawala Nebukadreza? Si Mungu kabisa alisema hivyo kwamba tena Danieli akaja akamwambia Mungu amekupatia wewe nini?
Mamlaka
Lakini akamweleza mambo mengi, yeye ndio anahusika na kutoa hawa na kuweka wengine, yani kuruhusu kwamba huyu atoke atoke, kwa sababu anajua yanayoendelea. Lakini sasa tunakuja kuona kwamba kiongozi anapoenda kinyume na maelekezo ya Mungu, utagundua kwamba tayari anakuwa amevunja maelekezo ya Mungu. Ila sasa kwa tawala hizi, yani mama, kwa tawala hizi zote kuanzia tulipoona kwa Danieli alipokuwa anaelekeza, ndo zitakuwa hivyo hivyo, yani kwamba zote zitajiweka juu ya Mungu. Yani kwa mfano tuanze sasa kwa Babeli. Hapo hapo ndo nataka nipite hapo, sawa? Fika hapo ili twende tunakiangalia kwanza moja kwa moja, afu nitakujibu hapo. Kwanza nielezee kitu ambacho kinaitwa Project 2025. Kwa nini Project 2025? Hii Project 2025 tunaona kwamba ni mpango wa kuunda upya tawi la mtendaji wa serikali ya shirikisho la Marekani. Afu akasema, hii nimechukua tafsiri yao ya mtandaoni, sawa? Anasema ikitokea ushindi wa Republican katika uchaguzi wa urais 2024, mradi huu ulioanzishwa mwaka gani?
2022.
Kuna mradi walioanzisha wanaita Project 2025 ambao ulikuwa ndio mpango wa kumrudisha Donald Trump madarakani. Hiyo ndio yani maana ya kwanza ya Project 2025. Sasa wanamrudisha madarakani kuja kufanya nini? Wao ndo wana ajenda zao ambazo wanakuwa wameshaziandaa za kufanya. Kwa mfano, ukiendelea hapo anasema unalenga kuajiri makumi ya maelfu ya wafidhina hadi Washington DC kuchukua nafasi ya wafanyakazi wa shirikisho la utumishi wa umma unaowataja kama jimbo la kina ili kuendeleza malengo ya urais ajaye Wa Republican. Ingawa washiriki katika mradi huu hawawezi kupigia debe mgombeaji urais mahususi, wengi wana uhusiano wa karibu na Donald Trump na kampeni ya urais ya Trump mwaka 2022 wakataja hayo maneno. Sasa purpose hii hapo chini, plan to reshape the US federal government to support the agenda of Donald Trump. Sasa agenda za Donald Trump, ukisikia Project 2025 agenda, lazima uingie ndani yake uone kuna nini ndani yake, si ndio?
Mm.
Ndani yake tunagundua kwamba kuna kitu ambacho wanakiita, mimi nilifocus kwenye habari ya utunzaji wa Jumapili. Yaani ndani yake kwenye ile Project 2025 kuna kitu kifuatacho, ngoja ukiangalie sasa. Tunaingia ndani kwenye hii nini? Agenda. Agenda hiyo tuone kuna kitu gani. Kwa mfano hapa, unaona hapa kwenye hiyo agenda anasema kwamba Congress, hiyo Presidential Transition Project, hii hapo ni email yao, ukienda unaipata kabisa, wameeleza kule. Mimi nimetafsiri Kiswahili. Anasema Congress inapaswa kuhimiza mapumziko ya jumuiya kwa kurekebisha sheria ya viwango vya haki ya kazi, wanaita hivyo FLSA, ili kuwataka wafanyakazi walipwe muda na nusu kwa saa zilizofanya kazi siku ya Sabato. Siku hiyo ingebadilika kuwa Jumapili. Umeona ajenda walionayo mle ndani?
Mm.
Maana yake kwenye habari za kazi na nini wanabadilisha. Anasema isipokuwa kwa waajiri walio na utunzaji wa kweli wa kidini wa Sabato kwa wakati tofauti.
Mfano
Anasema kama vile machweo ya Ijumaa hadi machweo ya Jumamosi. Hapo utagundua na lengo akina nani?
Adventist.
Anasema jukumu lingehamishiwa kwa kipindi hicho badala yake. Nyumba za ibada kwa kiwango kidogo zinavyoweza kuwa na wafanyakazi walio na hiyo na waajiri wanaohitajika kisheria kufanya kazi saa nzima kama vile hospitali na wahudumu wa kwanza hawataruhusiwa, kama vile wafanyakazi wangeondolewa kwenye muda wa ziada. Sasa ukiangalia ajenda walivyokuwa wameisuka ndani yake utagundua kabisa kwamba wanaenda kuikandamiza Jumamosi, alafu wanaenda kui exalt Sunday.
kuinua
Kwa hiyo utagundua kwamba wana ajenda yao tofauti. Na sasa ajenda ya Project 2025, yani maana yake Trump analirudisha taifa kwa Mungu, ndo ajenda kubwa. Na ndio maana ukiona anapigia debe kusema kwamba yeye ni Yesu au anamuita ni Yesu, yani zote ajenda alizoainisha ni kama kurudisha. Sio kwamba wafahamu historia ya taifa la Marekani ilikuwaje, wanajua kabisa kwamba taifa la Marekani lilikuwa hivi. Si mnasikiaga hata amri 10 za Mungu zilikuwa mle kwenye White House, si ndio?
Mm.
Yani kuna mambo mengi ambayo bado ni ya Kiprotestant. Kumbuka taifa la Marekani lilikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, si ndio? Na alielezea hapa aliyokuwa anafundisha, lakini tukaona pia pembe mbili mfano wa mwana kondoo, tulizungumzia pia hivyo vyama vyake, si ndio? Hiyo Republicanism na pili ilikuwa nini? Protestantism. Maana yake kwanza Republicanism kwa Kiswahili nini? Jamhuri, si ndio?
Mm.
Jamhuri maana yake nini?
Mm.
tuambie sasa.
Zinataka tuna share idea. Mtu anaweza akawa kwa mfano siku ile tuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tanzania.
Mm.
Maana yake kunakuwa na kitu kinachoitwa uhuru, si ndio? Kwa mfano uhuru wa mambo ya kidini yanakuwa sio command, yani sio ya kulazimishwa kwamba wewe ufanye hiki hapa. Na ndio maana kwenye nchi nyingi ambazo huwa ni jamhuri unakuta kwamba dini, kila mtu, serikali haina dini. Yani kuna hako ka kipengele kwamba serikali haina dini ila watu wake wana nini?
Haina dini,
Wana dini, si ndio?
wana dini.
Lakini ya Kiprotestant maana yake walipinga utawala wa upapa kwamba dini isishike tena ikaongoza serikali, maana yake tutarudi kwenye utawala wa ajabu. Kule hata alisho rais mmoja Kikwete aliyopita huko aliwahi kusema kwamba mkichanganya tu dini na serikali tumekwisha. Kwa sababu dini ikiongoza tu serikali tayari ni kazi, italazimisha kwamba wote mfanye kile ninachokitaka. Kwa hiyo utajua kabisa Rumi ninachokitafuta ikishika tu hapo pote, maana yake serikali zote zinatenda maelekezo yake. Kimsingi mpaka sasa hivi zinatenda, ila bado sio kwa wazi kabisa, si ndio?
Mm.
Sasa tuone ya pili, anaeleza kabisa kuhusiana na utunzaji wa Jumapili hapo. Sasa angalia hii hapo. Ni hiyo hiyo agenda, si ndio? Hebu angalia chini. Hiyo hiyo polisi agenda. Anasema pumziko la nini?
La Sabato.
Mungu aliweka Sabato kuwa siku ya pumziko, na hadi hivi majuzi mapokeo ya Kiyahudi Kikristo yalitaka kuheshimu agizo hilo kwa kanuni za kiadili na za kisheria za kazi siku hiyo. Zaidi ya hayo, siku ya mapumziko ya pamoja huwezesha familia na jumuiya kufurahia muda wa mapumziko pamoja. Anasema badala ya watu kuwa watu wa binafsi walio na chembe chembe. Mnajua watu wa binafsi walio na chembe chembe? Hapa anakuzungumzia mimi na wewe watunza Sabato. Ubinafsi, yani sisi ni wabinafsi, hatutaki vitu kuna kitu wanakiita common good, yani kushare kitu cha pamoja. Wao kuna watu wanajiita hawataki, tunaitwa mafundamentalisti hapo hapo, yani tuwa binafsi, tunataka yetu wenyewe au kuna jina lingine wanatumia rigid, wako rigid, hawataki kubadilika.
Not flexible.
Umeona? Na utakumbuka kwamba ni kitu gani hasa wanakilenga hapo, ni amri 10 za Mungu. Amri 10 za Mungu, kumbuka, hazibadiliki. Utakumbuka kwamba rigid ni sheria hizi wanazilenga, amri 10 hazitabadilika, zitakuwa pale pale. Kwa hiyo wenye ubinafsi na tuchembechembe uto anasema na hutoa hali bora ya maisha kwa kila mtu. Anasema kwa bahati mbaya siku hiyo ya mapumziko ya kijumuiya, umeona hilo neno ya kijumuiya, alafu kwa bahati mbaya sasa ni akina nani hao? Kuna watu wanapinga hapo kwamba siku hiyo ya mapumziko ya kijumuiya, yani ya pamoja, Jumapili, yani hapo kimsingi imemomonyoka chini ya shinikizo la ulaji na ubinafsi, hasa kwa wafanyakazi wa kipato cha chini. Utakumbuka kwenye pambano kuu waliokuwa wanatunza hasa Sabato walikuwa ni wale wa hali ya chini, waliendelea kutunza Sabato wao huko mijini na pesa zao wakawa. Badiliko kumbuka lilianzia mjini, si mnakumbuka? Walianzia mjini kutunza Jumapili. Ukisoma Pambano Kuu inaeleza hayo. Kwa hiyo utagundua hapo sasa. Hebu ona kwenye hiyo ajenda ndio unakuta ya maelezo, unategemea kuna nini? Maana yake wana mpango pia wa kusapoti ajenda ya Papa, sio wana mpango, Papa ndio mtunga ajenda na yeye wao wanafanyia kazi kile ambacho akiweka. Ukiona tu ipo pumziko la Sabato ipo kwenye kitu gani? Kwenye mazingira, kama mtakumbuka kwenye kile kitabu cha nini? Kitabu gani kile wapendwa? Cha Laudato Si, ambacho tunaona kwenye kile kitabu cha Laudato Si ukurasa wa 237 anasema nini?
Sunday like the Jewish Sabbath.
Si ndio maelezo yanaanza kama hapo hapo. Yani Sabato kama ilivyokuwa ya Kiyahudi, lakini wanaibadilisha wanaipeleka Jumapili. Kwa hiyo amri ya Jumapili utakumbuka kwanza hiyo Laudato Si kwanza ilianza mwaka gani? Ilianzishwa mwaka gani? 2015. Ndoa ya jinsia moja 2015 ikapitishwa kama aje. Utaanza kuona yote yanaanzia pale. Kwa ajenda zao zikaanza hapo. 2013 alianzisha kuna kitu kinaitwa Lumen Fidei, sawa? Papa alitoa nyaraka hizi tatu, encyclicals tunaziita nyaraka tatu. Alitoa Lumen Fidei, akatoa nini? Laudato Si, alafu ya mwisho akatoa Fratelli Tutti, ambayo ile ndio anakuambia tuwe pamoja, brotherhood. Umeona? Ndugu, sisi sote ni ndugu, jumuiya. Kwa hiyo utagundua kwamba wana ajenda zao hizo ambazo wamekwisha kuzipanga. Sasa nataka niangalie hapa, kuna ajenda ambazo tulizungumzia, nadhani yale mavideo mliyaona sana kwa sababu yalikuwa ni ya Wakenya, si ndio? Ila nigusie tu kidogo kwenye zile video zenu ambazo zilitokea huko kwenu. Nadhani ni hapo kwenye mambo. Mbona hapa sauti tena inasumbua? Ngoja nitoe huku kidogo. Tunakumbuka hiyo video ya Zakayo Must Go. Kuna mtu wa Kenya hapa ambaye hajawahi kuiona?
Anyoshe mkono, yani kwamba mimi ni wa Kenya huku huku, ila hii video sikuiona.
Tuliona kwa TV.
Atakuwepo? Wewe kuiona? Huyu hapo anasema mtoto wa kuiona. Haya, hii hapo.
Zinazosikika hapo ni sauti za wabunge wa Kenya.
Hii tunaikumbuka mapema.
Wabunge
Wa Kenya hao.
Zinazosikika hapo ni sauti za wabunge wa Kenya kutoka chama cha Azimio
wanasema Zakayo must go.
Sasa hapa hivi ngoja sasa hapo kumbe tulikuwa si unaona?
ambao bado wameonyesha kuwa na msimamo
Nataka niwakumbushe, si mnakumbuka?
Azimio
Wabunge ndo hao walikuwa wanasema Zakayo must go. Maana yake walikuwa
kwa upande wa upinzani.
maana yake walitaka Ruto afanye nini?
Atoke
Atoke. Maana yake nini? Kwa sababu gani? Ngoja hebu tusikilize, maana hii ni taarifa tena ya channel ya Tanzania,
baada ya kupinga mswada wa sheria ambao umeonyesha kuwa ni mkubwa zaidi na vile ambavyo wao walitarajia.
si Kenya.
Na kama unavyoona katika video hiyo, wanasema Zakayo must go, kwa maana ya kwamba Zakayo aondoke, wakimaanisha kuwa Rais William Ruto hatakiwi tena kuendelea kuongoza nchi hiyo. Mbali na wabunge hao kuonyesha kuunga maandamano ambayo yanaendelea nchini Kenya, lakini pia tumekuwa tukishuhudia maandamano kadhaa kutoka sehemu mbalimbali za Kenya yakijumuisha baadhi ya vijana kutoka makundi mbalimbali, huku jeshi la polisi nalo likiendelea kufanya juhudi zake kuhakikisha kwamba linakomesha maandamano hayo, lakini kinachotokea ni pamoja na vifo ambavyo vimeendelea kutokea, ambapo mpaka hivi sasa
Hayo hao wote ni nani? Gen Z. Sasa mimi nataka nigusie kitu kidogo. Hawa wote walikuwa wanaandamana kwa sababu gani?
na hiyo bill
Si ndio? Maana yake maisha yanakuwa
magumu.
sasa. Hapa mkumbuke, mimi nitaka niongezee tu kwamba kwenye ile sanamu, kumbuka ilikuwa inafanya nini? Tutaiangalia, ilikuwa inaenda inashuka nini? Watu hawajui kwamba hata kama kweli marais wanapitia hizo shida, hela sijui hata dola, yani hata dola ukiangalia bado huko mpaka sasa hivi kwanza kuna shida sana kwenye dola. Na ndio maana utaona hata juzi tu nilikuwa naangalia mahali fulani kaangalia kwamba kuna mataifa, kuna ule muungano unaitwa BRICS, uliangalia angalia, kuna shida shida pale zinaendelea. Sasa hii yote itatuonyesha kwamba ukiona vurugu za namna hii ujue kwamba bado kuna kitu kinatafutwa hapo bungeni
Bungeni ni pamoto, mtaani ndio usiseme kabisa.
Kenya.
Hoja ni mswada wa fedha 2024 haukubaliki nchini Kenya. Makabiliano makali yamezuka katikati ya mji wa Nairobi na viunga vyake baada ya polisi kukabiliana na waandamanaji wanaopinga mswada wa fedha 2024 na kuwatawanya.
Haya yote niliwaonyesha mwanzilishi wake ni nani?
Umati wa waandamanaji uliokuwa umebeba mabango na kuimba nyimbo za kuikashifu serikali ulianza kukusanyika katika maeneo mbalimbali ya mji wa Nairobi kuanzia saa 1 asubuhi.
Ni utawala wa upapa.
Waandamanaji hao wanaowashirikisha vijana wa Gen Z na ambao wamejihami kwa maji na simu kuelezea msimamo wao.
Umesikia neno? Kuna waandamanaji ambao wanawasha yaani ukisikia hapo maana yake kuna makundi ambayo yaliendelea kushawishi watu na kuwasapoti. Kwa mfano pia Nigeria, nilionyesha pia Nigeria kuna kundi likaanza kutoka, likaanza kunyanyua hadi bendera za wapi? Ya Urusi. Yaani lilienda likanyofoa ile bendera ya Nigeria, wakatupa huko, afu wakachukua Urusi wakachomeka pale. Yaani kwamba ni aheri tutawaliwe na nini? Na Urusi, ila sio rais huyo aliyemo humo. Kwa utagundua yote haya, unajua kabisa kuna kitu gani kinakuja mbele ya safari. Sasa maandamano ya hivi nilielezea kwamba kuna binti mmoja kama mtamkumbuka, anaitwa Greta Thunberg. Ni binti mwenye ushawishi mkubwa mno duniani. Narudia tena, yani huyo binti wengi wanamfikiria, lakini alianza maandamano akiwa na miaka kama 8. Umeona? Na akawa na ushawishi na mpaka kwenye mikutano ya Umoja wa Mataifa, niliwahi kumuonyesha kwenye mikutano ya Umoja wa Mataifa alisimama na akasema kabisa, nina hasira. Nina hasira, na kwa sababu aliongea mambo mengi, tunaweza baadaye tukipata muda tunaweza tukamwangalia, ila ngoja tu nikuonyeshe alivyokuwa anasapotiwa na utawala wa upapa. Hapa.
Hi, my name is Greta Thunberg. I'm a climate activist, and I just met with Pope Francis, and he was very kind, and he told us We should continue like we do now, and he supports the school strike, the big school strike that is happening on May 24th, which also happened to be on the anniversary of Love.
Umeona? Hebu sikilizeni na naomba twende taratibu. Najua anaenda haraka, tunaweza tusielewe vitu tunavyotaka. Anasema kwamba jina langu naitwa nani?
Hi, my name is Greta Thunberg,
Greta.
Greta.
I am a climate activist.
Activist.
Ni mwanaharakati wa hali ya hewa. Ukisikia tu hali ya hewa, jua ni ajenda ya Papa Francis ya kuanzisha amri ya Jumapili. Hiyo ndio tafsiri fupi. Sasa anatumia watoto wadogo kama hawa. Huyu alikuwa ni mtoto binti mdogo sana na ana ushawishi mkubwa duniani na ameshikana mikono na marais wakubwa duniani. Sikiza anavyosema.
and I just met with Pope Francis,
Nilikutana na Papa Francis.
and he was very kind, and he told us that we should continue
Alikuwa mwema sana. Umeona? Alituambia nini?
We should continue like we do now.
We continue, we should continue like we do now. Tutaenda kuona hayo sio maneno yake. Papa anamwambia kabisa continue, tutaiona hiyo video.
we do now, and he supports the school strike
Si unaona?
Ana
Anaunga mkono nini?
school strike.
School strike, hii migomo ya mashuleni anayoongoza ni nani?
Ni
Ni Papa. Aka hapo katoto aka hapo kana migomo, hao wote unaoona alikutana nao hapo, kameandika join climate strike.
Strike.
Anayeiruhusu hiyo ni Papa. Aka hapo kabinti yako.
that is happening on May,
Kama mgomo mkubwa ambao ukiutafuta mtandaoni utaukuta, mgomo mkubwa uliotokea tarehe 24 Mei.
Mei tarehe gani? Mwaka gani?
Hii ilikuwa ni 2000 na ngapi? Ni kwenye ule mkutano wa COP 26. Sasa angalia kwenye mkutano wa COP 26 ilikuwa 2000 na ngapi?
Sasa ilikuwa 29.
Rudi nyuma kidogo.
29, 29,
which also happened to be on the anniversary of Laudato.
Ohe, umeona? Ambayo pia
The anniversary.
ambao hufanyika kuwa kumbukumbu ya nini? Laudato Si.
So I urge you to
Ona anachokiaje.
I urge you to join the climate strike.
The strike.
Umeona? Kwa huyu waanzishaji wa maandamano yatakuja tena. Gen Z sio kwamba wameisha. Na Tanzania walianza. Nikikuonyesha ya Tanzania hata wanapoongea hadi utashangaa kwamba wao ana mamlaka ya kiraisi ni utaiona.
strike, and we will take it to the streets, and
Umeona? Wanaipeleka wapi?
Take to the streets.
we will continue to fight for our future until
Umeona? Wana fight for our future.
Their future.
What is their future?
Until the politicians do
Until the politicians do kwa watakao wanawasukuma hata kuwabadilisha watawala ambao wanakengeuka
something.
Wanataka.
kama wanavyotaka.
do something.
Unaona, anaonyesha nako join. Kwa huyu mtoto ndo amechukuliwa hivyo. Ngoja tumuone anapokutana na Papa na baba yake hapo. Huyu hapo. Umeona?
Huyo ni baba yake eh?
Si Papa, yani anayemsukuma hizo ajenda. Angalia hayo maneno hapo, anasema nini?
Standing up for climate and for
Thank you for stand up for the
Climate.
and
and for speaking.
The truth.
Wanaita truth hiyo. Ehe.
Sasa huyu ni kwako anampa
Na kweli anasema, na kweli it means a lot.
Mungu akubariki.
God gani huyo? I'm blessed. Mungu utatu yule ambaye mnamfahamu, nitakuja niwaonyeshe baadaye. Kwa sababu rais alipoenda hata wa Tanzania ise, nilisoma hicho kitu nikashangaa. Akaandika sijui nini kwenye fumbo la Utatu Mtakatifu. Yaani akaambiwa hivyo rais, na yeye akatoka alipeleka hizo Tanzanite kule. Na rais wa wapi hapa Msabato yule wapi? Wa Zambia alipeleka, walibadilishana zawadi. Hebu sikiliza, Msabato huyu ni Msabato. Wamebadilishana zawadi na Papa. Yeye anampa yale mapembe si manini yamechongwa, anampelekea Papa. Papa na basi hata angempatia. Lakini hayo hapo alienda kukutana naye siku ya Sabato, Jumamosi. Tulijifunza siku ile
Kuhusiana na traveling on Sabbath na penyewe tunatakiwa tuwe makini.
Mm.
Simsha kusoma hivyo vitu?
Mm.
Yani Sabato kama haina ulazima wa kusafiri ovyo ovyo, haturuhusiwi
Mm.
Usafiri.
kusafiri safiri umbali, naenda si Kenya, naenda si wapi, si wapi.
Mm.
Labda kama unaenda Sabato mahali fulani ambapo unatembea kwa mguu, ila transactions zile sio njema sana siku ya Sabato.
Mm. Mm.
Au kama inalazimu sana, nabii alizungumzia, unaweza hata ukakata tiketi before the what?
Sawa.
Au ya mambo nadhani hayo tunayafahamu. Hapo amemwambia nini? Endelea zaidi. Umesikia tena? Anamwambia kabisa endelea. Kwa haya ndio anayoyafanya huyu papa, anawahimiza hawa watoto wanafanya maandamano kama hayo.
My fellow children around the
Sasa angalia, huyu ni mtoto wa Tanzania. Hawa watoto wa Tanzania hawa sio wa Tanzania, hata Kenya nilikuwa nazo video ila zimepotea. Wanaitwa ma climate change au ma activist.
Mm.
Wamevidaka hivyo vitoto vyote wanavisukuma. Sikiza hapo kanachokisema sasa.
My fellow children around the world, you too can make a difference. Start small, dream big, plant a tree, save water, learn about our environment. Together, our small actions will grow into big changes. To the world leaders here today, this is not only the work for UNICEF, as they are doing a great job with us children, but we need your help to create a future where no child has to choose between their health and education, where no child drinks unsafe water or
Umeona? Umeona hiki kitu hiki? Kesho msikose hapa kuhusiana na education. Tutaenda kuona namna elimu ilivyochafuliwa na utawala wa Papa. Kwa hiyo ukiona wanasema kwamba masuala ya shule ambapo hamna watoto, sio hamna mtoto anakunywa maji machafu au kukosa shule kwa sababu ya za mabadiliko ya tabia nchi. Kwetu kwenda shule ni lazima, sijui kwenu.
Ni lazima.
Yaani unakamatwa kabisa kama hujapeleka mtoto. Alafu unaambiwa upeleke mtoto na miaka 5, imefika sasa sijui miwili, sijui lazima kupeleka. Nabii anasema kana mtoto wako mpaka miaka ifike mingapi? Taangalia kuanzia 8 mpaka 12.
Mm.
Yaani mtoto awe chini ya mzazi.
Mm.
Serikali inaenda kukwambia mlete mtoto wako na miaka 5. Mungu wako ni nani?
Watatu.
Hapo ndo utajua ni serikali au ni Mungu. Hapo utaenda kupaona wapendwa, na hapo ndo pana kifo, pana sheria ya kifo. Sasa tutakubali kufa au tutakubali kutii mamlaka za serikali? Haya, watoto ndo hao watatuchukia kana kwamba sio katoto kadogo, ndo vinajazwa hasira hapa. These are destroying the future. Those are destroying the future. Wataanza kuambia watoto wadogo. Ndio maana kwenye sheria ya kufa hadi katoto ka hapa kana kuchukia, kwa sababu kitakuwa vimemezeshwa sumu na machanjo yatakuwa ni mengi mpaka huko yanazidi kuharibu nini.
Betri imeisha.
Ngoja tukute tunaiplay hapa.
of climate-related issues. The chance to grow up healthy and educated. Remember, when you protect the environment, you protect children's health, education, and dreams.
Umeona?
A healthy, educated child can change the world. Asante sana.
Amemalizia na Kiswahili hapa. Watafundishwa kwamba asiyetunza Jumapili hawatakii mema. Na ndio maana viongozi hadi wa Sabato wanakuambia tunafata Wakatoliki, maana Wakatoliki ni watu wazuri sana. Hii hapa video ya Ganoune Diop, si ndio hii?
For example, for religious liberty, everybody knows that during the Middle Age, the Catholic Church did not live according to that principle. But to be fair to the Catholic, it changed in 1965, when they have the Second Vatican Council, because they made a declaration for religious liberty. So this is why we cannot slander Catholics just to say, oh no, they are not, they are against. Yeah, historically, because of The Inquisition and so forth. It was terrible. And the Catholics were not a model. But that changed in 1965 with the document Dignitatis Humanae, for example. A beautiful text, by the way, on religious freedom. So in other words, Adventists have to be educated also in what is happening in the world so that we will not slander people, not knowing their contribution.
Ganoune Diop.
For example, this morning when
Ganoune Diop tena tumemwacha wapi? Ilikuwa hapa.
Ndani kuliko walio nje.
Than from without. These men are a Trojan
Huyu hapa Papa anasema kwamba
Kwanza hapa sasa, hapa nataka tukamwangalie Papa. Papa alisemaje? Kuna sentensi aliwahi kuitamka. Alisema kwamba wale ambao wanaongea kinyume na imani za wengine wanastahili ngumi ya mateso.
Mm. Hiyo ni Papa, eh?
Sikiliza. Ehe. Kwanza huyu ni Ganoune Diop hapo, hiyo ni Selected Messages book 1 122 ya 3 inasema we have far more to fear from within than from without.
Mm.
The hindrances to strength nini? Utaona kwamba zinatokea wapi? Ndani. Sasa hivi si mtaona kazi kubwa ni kufanya kazi ndani ya kanisa.
Mm.
Ukitaka tu kuhubiri unaambiwa unaleta sijui mara nini, shuka mimbarani.
Mm.
Ukipewa effort wanakuambia lete masomo tuyakague. Wewe huwezi ukahubiri.
Mm.
Kwa wanasema the hindrances to strength and success are far greater from the church itself than from the world.
Itself, the world.
Unaweza hata ukahubiri duniani ila sio kanisani.
Sio, kanisa imefungwa kabisa.
Mimi wanaenda kuhubiri mpaka kwa viongozi wa serikali wale, unaenda kwa mwenyekiti waambie na kuhubiri, na unamhubiri pale Sabato na Masande leo, lakini sio kwenda kwa kanisa.
Kanisa.
Sikia Pope alivyosema sasa.
Pope Francis.
kuhusiana au kinyume na imani ya mwingine au kuhusu imani ya mtu mwingine kwamba
Hear this, friends. If you speak against my church, if you accuse someone's faith, you are violent.
Pope Francis,
unasababisha vurugu
And you deserve
freedom of speech must limit.
na unastahili kabisa kuteswa.
persecution's punch. Here's Pope Francis.
Angalia sasa.
Hear what he says. Read the words if you don't speak his language.
Papa anasema tuna wajibu wa kuongea wazi, tunao huo uhuru, lakini bila kufanya uhalifu.
Abbiamo l'obbligo di dire apertamente, avere questa libertà, ma senza offendere,
Usifanye uhalifu.
Ni kweli tunaweza tusifanye vurugu, lakini kama huyu Dr.
perché è vero che non si può reagire violentemente, ma se il dottor Gasparri, grande amico, mi dice una parolaccia contro la mia mamma, ma mi aspetta un pugno.
Gasbarri hapa, rafiki yangu mkubwa, labda akasema kitu ambacho kitahusiana na kumuumiza labda mama yangu, basi
Nampa
Ma è normale,
utajikuta kwamba ngumi inamsubiria.
ana ngumi ya mateso.
è normale.
Unyo ni kilugha chao hicho.
Lakini hilo ni kawaida, ni kawaida. Msifanye machochezi, usiumize au usiongelee kuhusu imani za watu
Non si può insultare la fede degli altri.
Umeona?
au kutukana imani za watu.
If you provoke
Usiongee kuhusu imani ya mwenzio. Yaani kuhubiri sasa hivi, wapendwa, sasa hivi tusikizeni to The Signal for Flight TV au hizo channel zingine ambazo mnaziona, lakini kuna muda itafikia hatutaziona. Maana kumhubiri tu papa kama mpinga Kristo ni makosa,
Mm. Mm. Kutaja hiyo ni makosa.
au kusema sijui Katoliki ni kanisa la nini nini
Mm. Alama ya mnyama.
you speak truth
au alama ya mnyama.
Kama ukichochea, kama ukiongea ukweli kuhusiana na imani ya mtu, Papa anasema kwamba utasubiri ngumi ya mateso ndani.
about someone's faith, the Pope says you'll receive a persecution's punch. Watch this now. It all connects. Nothing.
Utapata nini? Persecution punch, upigwe ngumi ya mateso. Sasa ukiangalia kwenye niliwaambia siku ile kwamba angalieni historia ya makanisa yao yalivyoandaliwa, hata wengi wanasikitika na makanisa yao mengi ukiangalia huwa yanawekwa huko
Lakini sisi West tunazungumza against Catholic and other churches, we are the remnant.
pambano kuu.
We talk.
Yes.
But
Ni wakati utafika.
Nasema yani unakuja ambapo sasa hivi ukiongea hivyo tu ni gerezani.
Ni hatia.
Okay.
Hata 2 weeks ago kuna wengine walienda kuhubiri huku ng'ambo, walikujiwa na viongozi wa Katoliki wakataka kuwashika, lakini wakaenda kwa polisi, polisi akasema mimi sijui maneno yenu
Chief. Sijui kitu wanahubiri, simuwaache wahubiri.
Waache wahubiri nyinyi,
Ati wanakataa Maria. Askari akamwambia sasa mimi hata sijui huyu Maria kama wamekataa Maria, simuache tu wahubiri, si ni wao wamekataa Maria.
2 weeks ago. Muache tu. Kulikuwa na confrontation.
SDA walikuwa wanahubiri hapo.
Umeona? Na sasa kwa sababu sasa hivi serikali zote ni zinaongozwa na Katoliki.
Hata makanisa.
Hata kama uwe Muislamu ila kubaliana kwanza nini? Kama alivyosema nani hapa kwamba lazima ukale kwanza Eucharist ile.
Yes.
Yule nini kule sacrament. Afu ndo uendelee kuongoza. Kwenye ukurasa wa 481 Kiswahili, Kiingereza 581. Hii aya ipo kwenye Pambano Kuu. Sikiza anachokisema sasa, ndo nilitaka nikiseme. Anasema kwamba neno la Mungu limetoa onyo kwa hatari inayokaribia. Fikeni hapo, nataka msome hapo kwa Kiingereza.
Kurasa wa
Ukurasa wa the no, go to the 35, chapter 35. Alafu go to the last what paragraph of that chapter.
Topic.
Sawa?
Aim of the papacy.
30, 35.
chapter 35.
Chapter 35 kuna vitabu havina jina, kwa hiyo inaitwa Uhuru wa Dhamiri Unatishwa, the Freedom Conscience Threatened.
The aims of the papacy.
Yes?
Chapter 35.
Yes. Inaanza neno la Mungu. The word of God's word.
God's word.
Mmefika hapo wote? Nataka wote tufike kwanza. Tumefika hapo?
The last chapter.
Yes. No, not the last
The last
Last paragraph
chapter, last paragraph.
chapter 35.
of chapter 35.
Chapter inasema
Aims of the papacy.
Aims of
35.
Inasema nini? Inaitwa what is threatened?
freedom of
Freedom of conscience threatened. Si ndio? Tumefika hapo? Aya, tuliofika tusome sasa.
Liberty and conscience.
Uangalie kwa jirani yako hapo. Aya, hebu tusome. Ehe, anayeweza kusoma haraka haraka.
Nasema God's word has given warning of the impending danger.
Ehe. Ehe. Ehe.
Let this be unheeded, and the Protestant world will learn what the purpose of Rome really are only when it is too late to escape the snare.
Ehe. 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 Subiri. Anasema kwamba neno la Mungu limetoa onyo kwa hatari inayokaribia. Ngoja onyo hili lipuuzwe, na hapo ndipo tu ulimwengu wa Kiprotestanti utakuja kutambua mtego au utakuja kutambua malengo halisi ya Rumi wakati ukiwa umechelewa sana kuepuka nini? Mtego. Endelea.
She is silently growing into power.
Ehe.
Her doctrines are exerting their influence in legislative halls, in the churches, in the hearts of men.
Ehe. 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 Tulia hapo sasa. Umeona hapo? Tunaendelea. Linakuwa kimya kimya kwenda kwenye utawala. Anasema mafundisho yake yanatumika katika kumbi za kutunga nini? Sheria, kwenye mabano mabunge, kwenye makanisa na katika nini?
Makanisa.
Ndani ya mioyo ya wanadamu. Sasa hapo tulia. Hapa ndo kuna somo niliwahi kulitoa, mtalifuatilia. Nilifundisha kwamba jinsi gani unaweza ukawa Babeli mtu mmoja. Yaani not the church. Yaani sio kanisa kwa ujumla, yaani kwa mtu mmoja mmoja. Yaani unajua hata sasa hivi tafsiri ya Babeli watu wanaichukulia kwa namna wanavyojua. Kwa mfano mtu mwingine anaweza kusema usiliite kanisa la Mungu Babeli. Lazima ujue kanisa gani. Lakini kanisa lolote linalokubaliana na mafundisho ya Babeli haliepukiki, lazima itakuwa mtoto wa Babeli tu. Sasa hii inaingia hata kwa mtu huyu mmoja mmoja, yani wewe na mimi tunaweza tukawa watoto wa Babeli, kwa sababu hapo anasema mpaka mafundisho yake yanatumiwa na watu. Na ukienda ka Google, sio ka Google, nenda YouTube, andika ile channel ya Vatican News, si huwa ina wekundu, angalia kule chini wameandika nini. Anasema waunge mkono kuweza kuyaleta mafundisho ya Papa katika nini? Familia. Sasa unategemea nini? Na ndio maana utakuta leo familia nyingi zinaishi maelekezo ya upapa ila bila kujua.
By the way, kule Nairobi kuna watoto likizo hii wakiamka asubuhi unaona wameweka tayari hiyo rosari yao. Yaani wanatembea nayo tangu asubuhi mpaka jioni, rosari kabisa hapa.
Na sio hivyo tu, mpaka na elimu takuja nikuonyesha hapa. Elimu ni upapa umeianzisha, ambao sasa msingi wake. Yaani hapa wapendwa, ninavyoyasema haya sio kwamba mimi sikusoma. Yaani hapa tumeyapitia hayo, ila baadaye ndio Mungu anaanza kutunyofoa huko kwamba njoo.
Kutuongoa, kutuongoa.
Anakuweka hapa, njoo.
Weka pale.
Toka hapo.
Kwa hiyo haijalishi kwamba ulisoma mpaka wapi, hata kama ukiwa na PhD, ila ukiujua tu kweli Mungu anaweza akafanya nini?
By the way,
Akakurekebisha upya, si ndio?
that is it.
Hakuna mtu hapa alikuwa na elimu kama Musa. Sawa, lakini tutamuona, je, Musa aliendelea kuwa na ile elimu?
Si alienda kwanza kuchunga makondo huko ndio apate elimu ya mbinguni.
Tutamuona, si ndio? Kesho tuje jamani. Twende hapo, endelea Katika makanisa endelea sasa hapo.
She is piling up her lofty and massive structures.
Sikiza, anafanya nini? Linarundika magorofa yake mazuri na majengo makubwa katika maficho ya siri.
In the secret recesses of which her former persecutions will be repeated.
Tulia hapo. Umeona hiki ndio ninachotaka kuambia. Limerundika. Wapendwa, usije ukasema Mbajo naye ni mwongo. Mimi nimesoma hapo, sawa? Hata kama sijaona hayo majengo, ila lina majengo ya asili yako yamefichwa mahali ambapo mateso yake ya awali yanaenda kujirudia. Kuna mitambo ya kutesea hujawahi kuiona dunia hii. Na ndio maana tunapoambiwa kwamba tabu inayokuja mfano wake haujawahi kuwepo, kwa sababu sasa hivi wana mbinu za kisasa za kutesea watu.
Haijawahi kuonekana.
Na kimsingi, wapendwa, tunatakiwa tumwombe nani? Mungu atusaidie. Lakini wamejipanga, makanisa yanajengwa, yanawekewa vitu vya ajabu. Ndio hivyo ambavyo nilikuwa nataka nigusie kwamba kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba aliwahi kukutana na mjenzi wa hayo majengo au makanisa ya Katoliki. Walikuwa wanaweka vitu ambavyo wakawa wanashangaa hivi navyo vya nini, lakini wameambiwa kujenga hivyo.
Yeah.
Kwa kuna vitu wanaweka vya ajabu, na makanisa mengi utagundua yako kama kwenye mahali pa maficho ficho, yani kama mapango mapango. Wewe nenda kwenye zile mission wanazoziita, utajua kabisa hapa kweli kuna nini. Wana siri. Endelea sasa. Ndo hayo yatakapojirudia, wakati utakapowadia.
Stealthily and unsuspectedly, she is strengthening her forces to further her own ends when the time shall come for her to strike.
Umeona? Linakuwa taratibu pasipo kustiriwa nini? Shaka. Alafu ndio linakuja kufanya nini?
Kustrike.
Kuvamia, kustrike.
Kutimiza malengo yake lenyewe wakati muda utakapowadia wa lenyewe kupambana. Linahitaji nini sasa? Soma hapo.
Time.
All that she desires is vantage ground, and this is already being given her.
Hey. Umeona? Tayari sasa hivi utawala wa Donald Trump anasema kabisa kwamba naipenda kanisa Katoliki na nina umeona?
Nitashirikiana nalo.
Hiyo ndio basi.
Na hapo nina magazeti sijakuonyesha yanasema kabisa kwamba tutashirikiana na hilo kanisa Katoliki, yani tutashirikiana na uongozi wa Donald Trump wamesema. Endelea, malizia.
We shall soon see and shall feel what the purpose of the Roman element is. Whoever shall believe and obey the word of God will thereby incur reproach and persecution.
Will thereby and persecution.
Umeona? Hicho ndo mama tulikuwa tunakizungumzia, kinakuja, is coming.
Reproach.
It is coming.
Kwa hiyo tujiandae kwa yale tuliyokuwa tumejifunza hizi siku tatu, ndo lengo la kuanzia na hayo maandalizi, tufanye nini? Kwa hiyo tukianza kufanya hayo maandalizi, lakini wengine wakati unafanya maandalizi, kumbuka niliwaambia kwamba kwenye kipindi cha corona, corona ilikuwa inatuleta wote kuwa wamoja, sawa? Ndio hii hapa video ambayo inasema corona ilikuwa inatuleta wote kuwa wamoja. Nadhani hii.
Given this little idea for us to stop and think.
Sikiliza hii.
Has given this little idea for us to has given this little idea.
Umesikia sentence?
Corona has given idea for us to stop and think.
Umesikia sentence?
Corona has given this little has given this little idea for us.
Yaani hapo ameanza neno corona has given, sawa? Has given what?
As little
Sikilizeni hapo jamani.
Given this little idea for us to stop and think.
Corona imetupa nini?
Idea.
Ya sisi kufanya nini? Na kufikiri. Yaani lazima ufikiri. Ndio maana tumeachiwa muda mwingi. Corona imekuja mwaka gani?
2020.
2020 ndio imetangazwa, si ndio? Rasmi kuidhinishwa kabisa. Kwa sasa hivi tuna miaka mingapi? Tumepewa muda wa kuthink. Kama hatuthink kuna kitu kikubwa kinakuja. Sikiliza sasa, anasema afu corona imetufundisha nini?
Corona is saying
All of humanity is one.
Corona is saying, eti Corona inasema all humanity is one.
for us to stop and think.
Wewe msikize vizuri hapa. Corona is saying that all humanity is one. Yaani maana yake wote tuko wamoja. Kwa hiyo kumbe utagundua sasa lengo la corona kuletwa ni watu wote kuwa
Global village sasa.
Si unaona
Corona is saying
All of humanity is one.
This is an opportunity to understand our interconnection.
Brotherhood of humanity is a scientific fact. Everything is interconnected.
Everything is
Corona imetupa hili wazo la kuacha na kufikiri. Corona inasema watu wote ni wamoja. Hii ni nafasi ya kuielewa jinsi tunavyounganika, undugu wa ubinadamu. Ni ukweli wa kisayansi, kila kitu kimeunganishwa.
Physical and social borders are becoming more and more irrelevant.
We're all in this together.
Let us be together, exist together.
Challenges, can we transform interconnectivity to a connectivity of compassion?
Maendeleo ya kimwili na kijamii yanakuwa mabaya. Tuko wote katika hili. Hebu tuwe wamoja, pamoja inaleta changamoto za pamoja. Hebu tuibadili kuunganishwa iwe muungano wa huruma.
Su questa barca ci siamo tutti.
Uko na kwenye meli na Papa, msikize.
Papa anasema katika meli hii tupo wote pamoja, wote sisi.
Tutti lugha chao. Kwa Papa anasema kwamba kwenye meli hiyo tuko wote pamoja kwenye meli hiyo ya Papa. Alafu sasa hapa kuna kitu ambacho tumekwisha kuelezea, the New World Order, ambayo ni mpango mpya wa ulimwengu hiyo. Dunia yote kuwa kitu kimoja, kuabudu siku moja, pesa zote kuwa moja ya kimtandao, kuwafanya watu wote wawe wamoja, usitoroke wala wapi. Na system wapendwa inayokuja hamna pa kukimbilia kimsingi. Tunatakiwa tu tukimbilie wapi? Kwenye mbawa za Kristo, kwa kuishi yale maelekezo tuliona nyuma. Hicho ndo kikubwa. Lakini kwa system sio.
For example, this morning when the topic was on the New World Order, this is something that will touch everybody, and we should all be involved in it, because whether we like it or not, the New World Order will dictate how things go.
Kwa mfano, asubuhi ya leo swali lilipokuwa kuhusu mpango mpya wa ulimwengu, hiki ni kitu kitamchukua kila mtu na wote tunatakiwa tuhusishwe kwalo, iwe tunapenda au hatupendi. Mpango mpya wa ulimwengu utalazimisha jinsi vitu vinavyokwenda.
Umeona? Tayari tu mpango wa ulimwengu utalazimisha vitu vinavyoenda, maanake system zote zitajikuta tu zimeenda kugongana mahali pamoja. Wewe unaona tu anasema pesa ya mtandao, sasa hivi unaona Airtel kama huko haiko, kumbe ndio Airtel hiyo hiyo iko Tanzania. Kuna mtu mmoja akaniambia nilienda sio hadi nchi za nje hizo si wapi, akakuta yani kuna mtandao yani ndio huo huo, ila sema tu imesubiriwa mwisho iwe kwenye connect moja. Kwa hiyo connection ni ile ile. Lakini akina Ganoune Diop wanakwambia, hebu tusome kwanza hiyo aya. Anasema mstari JC 588 aya 3 anasemaje? Mstari wa kutofautisha kati ya wanaojidai kuwa Wakristo na makafiri sasa haiwezekani kutofautishwa. Washiriki wa kanisa wanapenda yale ambayo ulimwengu unayapenda na wako tayari kujiunga nao. Ndio sasa hivi anasema, na shetani anadhamiria kuwaunganisha katika kundi moja, na kwa kufanya hivyo anaimarisha kazi yake kwa kuwaswaga wote katika safu za umizimu. Wakatoliki ambao wanajivunia miujiza kama ishara maalum ya kanisa la kweli watadanganyika kwa urahisi na uwezo wa utendaji huo wa ajabu. Na Waprotestanti wakiwa wameshatupa tayari ngao ya ukweli, nao pia watafanya nini?
Watadanganyika.
Kama sasa hivi wengi wanaoamini kwamba si ni Wasabato wameshatupa ngao ya ukweli, matengenezo yashatupwa. Umeona, ameletwa umoja umoja wa ajabu ajabu. Sasa hivi fundisho la patakatifu limeshatupwa, hatujui, kwa sababu ungejua Yesu anafanya nini usingeishi vile ulivyo, au na mambo mengine. Anasema na wataona nini? Wataona katika muungano huu maendeleo makubwa ya kubadilika kwa ulimwengu na kuanzisha milenia iliyotarajiwa kwa muda mrefu. Sasa hivi si ndio Papa anatuambia hivyo, tukitunza dunia Nini sijui nini, wanaanza kuambia kwamba baada ya miaka 50 hapa patakuwa hivi. Kumbe hawajui kwamba muda ni mfupi. Kwa milenia zinatafutwa za muda mrefu.
Fupi, muda haupo.
Na mtu akikwambia milenia kubwa, maana yake ushindwe kujiandaa, si kwamba kumbe tuna muda tu, kwa relax. Yaani maana yake continue to sin, the time is not yet. Nasemaje? Anasema kwamba wakati unaharakisha sana kuja ambapo uongozi wa vyama vya nini utatumia uwezo wake kuleta mateso mengi kwa watu.
Wafanyakazi.
Hiyo hawa CWT
Labor unions.
mashirika hayo, sawa. Anasema tena na tena, Bwana ameniagiza kwamba watu wetu watoke wapi?
Mjini.
Mijini pamoja na familia zao kwenda wapi? Vijijini, ambako wanaweza kujipatia nini?
Chakula.
Chakula chao wenyewe, kwa maana siku zijazo tatizo la kununua na kuuza litakuwa zito sana.
Kununua na kuuza takuwa.
Hivi sasa tungeanza kuyatii maagizo hayo yaliyotolewa kwetu nini na nini tena na tena. Tokeni mijini kwenda kwenye maeneo ya shamba vijijini, ambako nini? Ambako nyumba hazijasongamana sana. Umeona tunakoanzia?
Mm.
Ambako nyumba hazijasongamana sana mahali pamoja, na ambako mtakuwa huru na usumbufu utakaoletwa na wale nani? Adui zetu. Hiyo leta hiyo 5 1904 ipo hata kwenye kitabu cha Country Living. Sawa?
Mm.
Tunatakiwa twende mashambani huko, kama huko mnako kuona huko. Mahali pametulia, pana kelele kelele, mtaabudu hapo, mnamaliza mnaenda mjini kuhubiri, maisha yanaendelea, si ndio?
Mm. Mm.
Sio kwamba shetani hajui. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kusema niende wapi sini? Yaani huu ujumbe wapendwa, shetani anaujua kwamba Wasabato wana ujumbe watokeni nini?
Mjini.
Mijini. Kwa hiyo usije ukaogopa wakati fulani kusema atajua niliko. Yaani issue yeye sio atajua uliko, ila issue yake ni kukufanya usiende huko.
Mm.
Sio tumeona hiyo ajenda? Maana yeye hawezi kutuzuia sisi kufanya hivyo.
Kuzuia
Yaani sawa na maangamizo ya Yerusalemu, waliambiwa watoke wapi? Kwa ajenda ya shetani ilikuwa ni kufanya nini?
atoke mjini.
Kuwazuia wasitoke mle. Lakini waliotoka wakawa nini? Salama. Kwa hiyo tutafuteni mazingira ambayo tunaweza tukaendelea kuwa, unajua kutoka mjini tunatumia hekima tu, si ndio? Unaweza ukawa hapa kwa mfano mazingira ya hapa, lakini unakuta unaandaa wapi mahali ambapo huku panabaki kuwa kama mission, si ndio?
Mm.
Hata kama itakuwa ni nyumba bado si inaweza ikawa nyumba ya kulala kufanya kazi mjini. Yaani hiyo inawezekana. Issue ni kwamba tuwe na nini? Yaani tuwe na mahali ambapo familia zetu zitakuwa. Hizi zinakuwa ni sehemu tu za evangelism. Kwamba naenda kule watoto wangu, ngoja naenda wiki moja kufanya kazi ya injili kule, unakuja kulala hapa unaendeleza kazi ya injili.
Mm.
Au wale ambao wanakuwa huku kwa ajili ya utume mission wanakaa sehemu kama hizo.
Nikuulize mchungaji, kuna watu wenye wamezaliwa katika hizo mijini.
Ndio. Ndio.
Ikifika sasa hapo wao wataenda wapi?
Wapi?
Naona kama hapa Kisii Town kuna watu wenye walizaliwa huko,
Sawa, wanatafuta.
na kama hawana kipato.
Hapana, Bwana atatoa, amesema. Amesema kadiri ya nafasi atakavyoifungua. Ngoja wewe nikwambie, hao wanaosema hawana kipato unaweza ukakuta hata na simu ya 300,000. Sasa mimi nataja pesa za Tanzania.
Mm.
Eh.
Yaani nachukulia mfano mtu ana simu ya 300,000, umeona?
Mm.
Wakati kule kwa mfano Tanzania kuna maeneo ya vijijini kwetu, kwa mfano kwa hela ya Tanzania sasa ninazungumzia. Kwa hela ya Tanzania kwa mtu kumwambia una eneo umenunua 50,000 ni hela kidogo sana, yaani eneo umenunua 50,000. Lakini sasa ndo kuna maeneo hayo 50,000, mtu hana hilo eneo hata 50,000 ambayo ni eka moja, anapata hata eka moja vijijini. Mpaka wanauza hadi yani bei ndogo sana.
Yaani 50,000 za Tanzania ununue shamba.
Mm?
Si ni kama shilingi 50,000.
Ni kama 20,000.
Yeah, 20,400.
20,000.
Umeona? Sasa mtu ananunua simu 300,000.
5,000. Simu
Sana.
Umeona?
5,000 ya Kenya.
Ananunua simu 300,000.
Mm.
Anaacha kununua eneo.
Esimi chilifu isato.
Unajua hiyo ni 5,000 ya Kenya.
Hivyo hivyo.
50,000 ya Tanzania.
Yaani 50,000 hiyo unaenda kwenye maeneo, ninapozungumzia maeneo maana yake ni yale unakuta ni ya huko kabisa sasa ya upweke ambao halijafyekwa, halijafanya nini, yaani umekatiwa kama poli. Sawa.
Yaani tangu uumbaji ijalimwa.
Ehe.
Virgin land.
Na 50,000 yani ni hilo tu kwamba wana serikali kuidhinisha, ila ni bure mengine, sawa?
Hiyo ni bure.
Yaani wanapewa bure.
Ni records tu.
Ila sasa kwa vile wale viongozi hawezi akupe bure tu hivi, lakini kimsingi kwa maeneo kule yasiyokuwa na watu huwa wanagawiwa watu bure, ili wewe sasa ufanye shughuli zako kama unafanya.
Bure.
Mm.
Sasa lakini bado mtu hataki kufanya nini? Kutoka kule mjini kwenda kutafuta hayo maeneo ambayo ni ya upweke. Ndio hiyo anawaza anaenda kuishi na nani kule na nyani, anaona bora nikae mjini. Mjini penyewe hafanyi kazi. Kwa hiyo maeneo ya vijijini yanaweza kupatikana kwa namna yoyote ile. Si unakuta unaanzia, ukianzia pale, kimsingi kule kuna watu kama waganga waganga wanaendaga tu maeneo hawaombi tu wala nini, wanakaa kwenye mapoli poli huko, mapoli yako. Mimi sijui huko, ila najua mapoli yako kila sehemu.
Sababu ya miti.
Yatakuwepo tu kama hata Marekani huko japo ndio pameendelea, lakini kuna sehemu za country watu wanaenda. Leo kwetu kukosekane kweli? Sijajua kwenu Kenya, lakini mimi naamini yapo.
Mm.
Kwa wewe sasa unakuta umezaliwa Kisii, kila siku upo Kisii.
Si rahisi. Mm.
Huwezi kujua maeneo mengine. Yaani sio hata Tanzania hivyo kuna watu hawajui kama kuna maeneo hayana watu, ila akisafiri ndo anaanza kuona hii sehemu yote hii ni barabara tu, hamna hata nyumba za watu huko.
Ndio. Mm. Unaweza ukaona kanyumba hapo.
Umeona? Kwa hiyo unaweza ukapata yale maeneo ukakaa.
Mm.
Danieli 3:17. Unajua kuna vitu vitatu ambavyo ndio tutakuja kuviangalia ambavyo kimsingi ambavyo shetani atatumia kuwadanganya watu. Vitu hivi hapa vitatu. Cha kwanza ni mziki, cha pili ni nini? Elimu, cha tatu ni nini? Afya, masuala ya afya, hospitali na nini. Angalieni hapa vizuri kabisa. Akina Danieli walisema kama ni hivyo, ngoja iwe na play kama inavyo play hapo. Mnaziona hizo video za juu? Hizo ni video ambazo Papa alikuwa amekaa anacheza uchi mbele yake. Hebu ziangalieni. Unaona hizo video? Yaani wako pale wanacheza ovyo ovyo kabisa hapo mbele. Unaona hao? Wapo na kina dada wako uchiona, huyo yuko uchi mbele ya Papa pale. Umeona? Papa huyo hapo amekaa mkono wa kushoto. Naangalia.
Huyu ni nani anaangalia?
Papa amekaa anaangalia wanavyomchezea.
Kidogo. Check kidogo.
Hayo mamiziki yote alianzisha yeye mwenyewe Papa.
Ya kurekodi
Unatoa hiyo.
Anafurahia.
Mmeona wapendwa? Sasa hapo utakuja ugundue kwamba utawala wa Papa ndio nitakuonyesha kesho kwamba ulianzisha haya mambo, mamiziki haya utakuja uyaone watoto wanafundishwa na nini, mambo mengi. Lakini akina Danieli wakasema nini kwenye Danieli 3:17? Kama ni hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako ewe mfalme. Bali kama si hivyo, ujue mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo nini sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Lakini tutakuja kuona kesho watoto wengi au watu wengi wanaenda kusujudia sanamu kupitia hivyo vitu vingapi? Vitatu. Mambo ni yale yale. Mimi nilishangaa nisoma roho nabii imeeleza. Jamani, muda umeisha. Tunachotakiwa sasa hivi tu ni kujiandaa, wala hamna kingine kabisa cha kufanya.
Mm.
Kama ni shughuli bora tujiandae tu zile za kumaliza historia ya ulimwengu. Sasa hivi maamuzi tutakayofanya yote yataonekana ya kijinga, tena ya kipumbavu. Kijinga naweza nikawa nimeshusha sana neno.
Mm.
Yaani yataonekana ya kipumbavu, mtu anaona yani kuwe ni miongoni mwa wajinga. Nilikuwa hapo kwenye nani wananiita, wakaniita wewe una mapepo.
Wapi hapo?
Si ukiwa lazima ukisafiri watakuhoji ulikuwa nani, ulipitia wapi. Sasa hata kama ningenani wangejua tu kwamba nilikuwa mwalimu.
Mm.
Kwa baadaye nikamwambia nilikuwa mwalimu ila nikaacha. Ukaacha ualimu?
Mm.
Wewe una mapepo.
Kama hiyo yangu nilisema.
Mm.
Mm.
Unaona?
Akasema kabisa wewe una mapepo. Alafu na mimi wapendwa, hawa watu na sisi tu lazima tuwe nani, nikamwambia nakupa miaka 7. Nikamwambia hivyo. Naye akaona miaka 7 yani, nikamwambia miaka 7 tutaona nani ana mapepo. Nikaona ametulia. Akasema oh, sijui nini, oh ni nini, sijui kitu gani. Nikamwambia hamna mambo haya, wewe ngoja tutaona tu nani aliyechagua kitu kizuri au kibaya. Ah, unajua sisi tunawalinda. Ndo akaanza kusema unajua sisi tunawalinda nyinyi. Anasahau mlinzi ni Mungu, hata yeye mwenyewe tu analindwa na nani? Na Mungu. Mungu atusaidie wapendwa. Ngoja tumalizie malizie tu hivi viwili vipengele, naona imekuwa nzito sana hapa. Lakini wapendwa, naweza nikasema tu maneno machache ya mwisho kwamba kile ambacho tumejifunza ni cha msingi sana. Yaani kikubwa ni kutengeneza maisha yetu na Kristo. Familia zetu tunaishije nyumbani? Mimi nakazia sana familia kwa sababu najua kwamba familia ndiyo muhimili wa ibada ya kweli. Kitu kingine ambacho tumejifunza hapa kuhusu kukariri mafungu. Ili tunalichukulia kama utani, lakini narudia tena, kama hujakariri mafungu kichwani, hautaenda kusimama. Yaani hakikisha, chukua Biblia yako, anza kuingiza mafungu wapi? Ukigoma tu kuingiza mafungu kichwani, basi una kitu umeingiza kichwani.
The question.
Hiyo narudia tena. Hivi zile aya tulikuwa tunasoma hapa, Madam Christine, walikuwepo wote? Au tulikuwa tunasoma ile ibada ya asubuhi?
Tulikuwa sisi.
Tulikuwa wote? Si tumerudia tena hapa mara ya pili. Inabidi tu nitalirudia hilo na asubuhi kesho nitalikazia. Kwa nini? Rudia rudia itafanya tu mtu aone kwamba lakini hili swala lina umuhimu. Unajua kuna wengine watakuja wafurahi baadaye, tutakumbatiana siku Yesu anapokuja kwa sababu ya kurudia rudia. Kwamba Bwana asingekuwa fulani mimi nisingaliokolewa. Lakini sio yeye ndo amemuokoa. Nibadilishe sentence, asingekuwa Roho wa Mungu kupitia mtu fulani mimi nisinge. Narudia tena wapendwa, hakikisha umeingiza mafungu kichwani. Inawezekana. Mimi nimejitolea hapa mfano, nikakariri mafungu hapa, nilikuwa na wenzangu nikatolea mfano, nikakariri Mathayo 5 yote ina mafungu 48, nikayakariri hapa, na sijawahi kukariri maisha yangu yote toka nimefundisha elimu hii ya duniani. Nikasema kabisa, nilikuwa nakariri topics nafundisha, naingia darasani nafundisha volumetric analysis kuanzia introduction ya vifaa mpaka unaenda huko kwenye maswali. Unatoa tu wapi? Kichwani. Unawafundisha wanafunzi. Alafu leo mafungu ukiambiwa hujui. Unaenda mpaka tulitoa masomo hapa nikamwambia unaenda mpaka chooni na karatasi shuleni, lakini sio unakuta mwanafunzi yuko tu amekakunja hivi ile, ameshuka hapo madude wanaita.
Kwa karatasi
Lakini sio maneno ya nini?
ya Mungu.
Biblia. Nenda advance, mtu amesoma machandi yale, chandi likubwa kweli. Sijui nyie kama mna machandi hayo sijui. Ila yapo kule wanasoma form 5 na form 6 wanasoma yale machandi makubwa yanaitwa sijui, kuna mtu anaitwa S chandi, Manerikon. Yatakuwepo tu hata huku maana si ni mavitabu ya duniani huko. Lakini hayo mtu anang'ang'ana usiku mzima, kaamka saa 8 mpaka saa 12, lakini sio Biblia, ameamka saa 8 hadi saa 12. Nikamwambia beseni, miguu unaweka hadi kwenye beseni, kwenye maji, ila unasoma, unapiga msuli, unaita hivyo, unapiga msuli, lakini sio Biblia. Lengo la kusoma hivi duniani ni nini? Kuna mtihani wapi? Sisi hatuna mtihani.
Tunayo.
Mbona sasa tunalala? Kwa hiyo kesho tutaona kwamba hiyo yote elimu aliiba shetani. Tumeibiwa identity theft, tutakuja kuona. Tumeibiwa tabia, tumeibiwa zote. Kwa hiyo sasa hivi hatuna hiyo tabia, ni mpaka tuirejeshe. Ukiona tu bado upati hamu ya kusoma neno la Mungu, ujue umeibiwa mahali fulani bado. Kwa hiyo hata mpaka sasa hivi bado tunaokolewa, hata kama tunasikiliza hivi bado Bwana anasubiri kwamba nani hapa yuko tayari sasa kutoka kwenye nini? Kwenye huu wizi. Umeona?
Wewe nenda tu leo, naporudi nyumbani naombeni kesho, na mimi nawapa sign. Si mkiwa kwa shuleni mnapewa homework.
Mm.
Na mimi sasa niwape homework. Kesho uje umekalili fungu lolote lile lenye mafungu 10.
Mm?
Yawe mafupi mafupi au marefu, ila tu maadamu yana mafungu mangapi?
10.
10. Yaani kama uje labda nakalili kutoka fungu la kwanza hadi la 10, kutoka labda 20 fungu la kwanza hadi la 10, sawa? Au labda Mathayo 20 fungu la kwanza hadi la 10. 10 tu, uchache uto.
Ni lazima uanzie fungu la kwanza ama naweza kuanzia hata la 10?
Lazima uanzie la kwanza, yaani tunaenda in order.
Chapter.
Sio ukifika afu unaanza kuruka labda unaanzia la 4, la in order.
Ile
Mnakumbuka ile nukuu tuliyoisoma? Yaani ile nukuu ilitaka text after text. Si mliona imeandikwa hivyo?
Kumbe
Maanake unakuja nayo in order kabisa. Hiyo nawapa homework na mimi. Ukienda nyumbani mwambie kabisa mtoto kwamba wewe osha vyombo nisaidie hapa, nina homework. Kwa hiyo na mimi nimewapa homework hiyo. Twende tukaifanye hiyo. Wapendwa, msipofanya hiyo homework huendi mbinguni. Kwa sababu si ni homework ya kuokolewa. Wapendwa, kwani mwalimu anasemeje kule? If you don't do the homework you fail the exam, si ndio? Kwa kama hatuendi kufanya homework tunajiandaa kwenda
kusini.
kwa kesho ni
Matano.
Jumatano, homework hiyo. Alafu Alhamisi Mungu anikumbushe, mnikumbushe na nyinyi, nitachagua aya humu. Mimi nitakalili, nishakalili hata hapa nimekalili aya, yani ya pambano kuu. Kwa hiyo tutatafuta aya, nitaitafuta mwenyewe, unaenda kuikalili yote. Kwa mfano hiyo tuliokuwa tunasoma, mimi ipo kichwani, hiyo neno la Mungu ulioisoma hiyo yote. Mimi ipo kichwani, naweza kuikalili hapo yote.
Kiingereza ama Kiswahili?
Sasa hiyo hiyo tena, hiyo tunaikalili. Sasa kwa we lugha yako unaweza ukalili nini? Kama Kiingereza, maneno yapo ya Kiingereza. Kama ni Kiswahili, ninayo ya Kiswahili. Kwa hiyo kalili lugha yoyote. Kama ni Kisii watatusaidia hapa. Lakini Kisii nadhani utapata ugumu, maana pambano kwa hawajaitafsiri, si ndio kwa Kisii. Kwa hiyo kalili Kiingereza au Kiswahili. Alhamisi nukuu ya Pambano Kuu 581 ambayo inasema neno la Mungu limetoa onyo kwa hatari inayokaribia. Ngoja onyo ili lipuuzwe. Na hapo ndipo tu ulimwengu wa Kiprotestanti utakapogundua nini makusudi halisi ya Rumi, wakati ukiwa umechelewa sana kuepuka mtego. Sawa? Kanisa la Roma ni Katoliki linakuwa taratibu kuelekea kwenye utawala. Mafundisho yake yanatumika katika nini? Kumbi za kutunga sheria, yani mabunge, katika makanisa na ndani ya mioyo ya nini? Ya wanadamu. Linarundika magorofa yake ya kifahari na majengo yake makubwa katika mapicho ya nini? Ya siri, mahali ambapo mateso yake ya awali yatakapofanyikia wakati yatakapojirudia. Umeona? Linaisikia homework hiyo. Kesho mafungu 10 yoyote ambayo unaweza ukalili sura yoyote ila iwe na mafungu 10. Usiende ukatafuta vima hata tule tuturahisi.
Anchisa
Haya, isipokuwa kitabu cha Zaburi.
23.
Maana watu wataenda kutafuta mafungu mafupi mafupi ya kitabu cha Zaburi.
23 ndio Zaburi 23 ndio.
Zaburi tuachane nayo, si ndio? Kwa sababu watu wataenda kukalili Zaburi 23
Si ndio 23.
Kwani saburi
na haifiki mafungu 10 hiyo.
Ni sita hiyo.
Inaishia mafungu 6.
Wacha tuanzie hiyo.
Haya basi tuanzie hiyo hiyo yoyote, sawa? Mimi sitaji kitabu, sawa pendo?
Lakini maybe nitoe testimony kidogo.
Ndio.
Vile ulisema tuanze kukariri, nilianza kukariri.
Ndio. Amen.
Nikapata ya kwamba ninapotembea hiyo ndio iko kwa mawazo.
Umeona?
Na hiyo sasa nikajua ndio hiyo Mungu alitaka.
Amen. Amen.
Hata vile nimekaa hivi najaribu kuikumbuka.
Umeona?
Sasa
Imeingia.
yeah, I'm struggling. Okay, sijaishika vizuri kwa sababu na heka heka mingi, lakini naendelea kuifikiria saa zote.
Umeona? Umeona?
Naendelea kuifikiria saa zote.
Amen.
Umekariri mafungu 10.
Nilitaka hata moja haijaisha vizuri.
Lakini it's what I'm thinking about.
Saa hizi ni saa 8:28. Mimi ningeomba hapa, yani tusiende mbali na haya mambo. Huu muda huu, kwa sababu chakula si saa 10, saa hizi ni saa 8:28, tunatoa saa hili moja la hapa hapa, tunakaa tuli tunakalili mafungu haya. Kuna watu hawatakalili nyumbani wakifika. Alafu tukiwa kimya hivi hivi kila mtu anakalili. Alafu ikifika I will be faithful kwa hili ili saa 9:28, sawa, tunakuja hapa tuna rehearsal kwa hayo mafungu 10.
Siwache iende long term.
Ya sura moja.
Siwache iende long term.
Haya, tunaanza kwa sasa hivi saa 1, tuanze na mafungu 5. Sawa, nimepunguza idadi. Mwalimu amepunguza idadi.
List ni ngumu Biblia ya
Mafungu 5. Sasa ili tusipoteze muda, sawa pendwa?
Biblia ya Yeremia.
Sasa hivi tuanze kabisa. Kila mtu kimya kimya peke yake, because ukiwa kwenye testi hauwezi kufanya nini?
Another one.
King James.
Kumuuliza mwenzio. Kwa hiyo chukua Biblia yako sasa hivi,
Nere you.
alafu unaanza kukalili mafungu haya wapendwa 5.
Yakoretera.
Haya, time of exam, muda unarekodiwa tayari.